Party inaandaliwa, vinywaji vinaandaliwa vyenye wanaweza kawa wanasema wanaweka madawa ya kulevya au wanaweka vinywaji vikali kupitiliza, yani ukinywa tu cup of shots unakuwa uko tipsy au unakuwa uko zako high. Alafu yule bwana sasa, yule bwana P Diddy ndo shughuli anaianza, na yule bwana anarekodi. Akisha rekodi sasa, sijui kama kuna nguvu ambayo ilikuwa namfanya vile. Tunasikia Kanye West naye, Kanye West alishaongea kwamba kuna clips zilishai kutokea, wakasema Kanye West bwana, huyu bwana atakuja kukamatwaga, yani wanakulazimisha ufanye kitu fulani, unaona. Lakini mwisho wa picha ni kwamba ndo itakuwa ni anguko lako. Hata R. Kelly hivyo hivyo, anaonyesha, anawazalilisha watoto wadogo kingono, unaona, na yeye alikuwa anafanya hivyo vitu. Sasa utakuja kukuta kuna nguvu ambayo ipo nyuma ambayo inawafanya hawa watu wafanye hivi vitu, unaona, ili tu wapate umaarufu na pesa na kuweza kuishi maisha mazuri ambayo baadaye yanakuwa na changamoto. Kwa hiyo yes, kuhusiana na hiyo Kanye West hiyo alichoongea, ulisikia hiyo?
Hiyo kiukweli sina majibu ya moja kwa moja kama, ila nishai kusikia kwamba Kanye West pia anahusishwa kwa namna moja ama nyingine kwenye hizo tabia. Shida tofauti ya wao na sisi bwana, wale watu wamepata nafasi ya kupata utajiri mkubwa sana, na kutokana na career zao zile za muziki na ule ufahari na kuishi katika yale maisha ya kuwa msanii, wamefanya starehe nyingi sana na wanahisi wao kwamba wamemaliza. Sawa.
Wanazitafuta nyingine sasa.
Yani kila siku wanajaribu kufanya kitu kipya kutokana na uwezo. Unavyosema nguvu, ukiachilia mbali watu wenye nguvu, pia wao wenyewe tayari nguvu ya pesa wanayo.
Yeah.
So na mbaya zaidi wanaweza wakakutana na watu ambao wenye hali ya chini ambao na wenyewe wanatamani kufika katika ile hali wao wanayo. Kwa hiyo kuna ile hali ya tamaa, kuna ile hali ya kuweza labda kudanganyika kwa sababu na wewe unahitaji kufikia na shida zako na nini.
Na shida zako unataka ku bills to pay
Yes, alafu kule Marekani kama unavyojua, mara nyingi maisha sio mepesi sana kutokana na sio kama hivi tunavyofikiri.
kama tunavyofikiria, yani kuwa homeless ni kitu kirahisi sana,
Wapo ambao wamezaliwa kule na ni raia wa kule, lakini still wenyewe maisha yao ya kule wenyewe yamewashinda. Kama vile unavyoona hata hapa Tanzania pia tuna ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu tunaishi nao mtaani, umeelewa, katika hali fulani tu ya duni kabisa. Yes. Kwa hiyo hata kule wapo pia. Sawa. Na ni wa kule kule, sio kwamba labda ametoka nchi nyingine, labda tushazoea ile kwa mfano.
yani ni wazaliwa.
Yes, sisi tushazoea kwa mfano mtu anatoka labda airport anaibiwa vitu vyake ndio unamkuta labda au kipindi kile Ubungo unakumbuka?
Ya Ubungo,
Mtu anafika tu anashuka anaibiwa vitu.
anaibiwa begi, anaibiwa kila kitu.
Anakosa pa kwenda wapi, ajui hata amtafute nani afikie wapi katika situation yake. Yeah, kwa huko kinachoathiri especially pia hata nimesikia wasanii pia,
Yeah.
yeah, especially wa Afrika wanaenda kule Marekani wakiwa na matarajio makubwa sana kwamba wakifanya collab au wakifanya exactly, na kule market yao ni tofauti na huku, yani tofauti sana.
Itakuwa kubwa, nitapata shows nyingi, strategy tofauti, yes, location wise.
Kwa hiyo kiukweli yule jamaa kweli anafanya vitu vingi, anaweza ni producer mkubwa sana na ana nguvu kubwa sana kwenye market ya mziki ya kule.
Kumbe yeye mwenyewe ni producer yule kabisa, ni mtayarishaji wa muziki.
Exactly. Exactly.
Mimi nilikuwa najua tu ni mwana hip hop, mtu wa kufoka foka tu peke yake.
Yes. Hapana, hapana. P Diddy ni bila shaka walikuwa na record label inaitwa Bad Boys, eh?
Bad boy. Yeah.
Yeah, yeye ndo boss pale. Umeelewa? Yes, kitambo tu. So ana uwezo wa kufanya, ukifanya na kazi na msanii wake yoyote kupitia record label yake, akipush inaenda moja kwa moja.
Inaenda mjini.
Na uzuri Marekani tofauti na sisi huku, ukitoa EP moja tu, I mean sorry, kule ukitoa EP moja tu Unafanya state tours nini, unafanya tours Marekani nzima na makampuni wanakusainisha, makampuni ya vinywaji, makampuni ya yes, makampuni ya nguo kuvaa.
Moja tu Maisha yanabadilika kabisa. Tofauti Coca-Cola, watu ya vinywaji tofauti tofauti.
Umeona kama Kanye West na brand zake za nguo, yes, partnership na kampuni
Yeah. Lakini sasa huyu bwana sasa hivi yupo kizuizini, washamweka kizuizini, atatoka lini haijulikani. Lakini pia hapo hapo watu wanaoendelea kutoa ushahidi wamekuwa ni wengi. Kila mtu anataka kutoa ushahidi, bana, ni kweli nimefanyiwa hivi na huyu bwana mwaka fulani. Unakuta ni miaka 6 7 imepita, anakwambia mimi bwana nilishai kufanyiwa kitu hichi na bwana Sean Combs, alituita kwenye party sijui na vitu hivi kadha wa kadha. Kwa hiyo watu wanaendelea kumiminika, na kimsingi hii issue inavyoendelea hii inaonekana kabisa huyu bwana hawezi kutoka kama ilivyokuwa kwa R. Kelly. P Diddy ametoa hundi ya milioni kadhaa kwamba bana hii pesa apate dhamana, lakini shauri lake hilo wamelitupilia mbali, hakuna kutoka. Yani kutoka huyu bwana haruhusiwi kabisa.
Na kule mara nyingi mtu sio kwamba anashindwa kule, mara nyingi sio kwamba kule mtu anapowekwa kizuizini anawekwa kwamba ni mtuhumiwa mkubwa sana, labda kutokana na issue, labda upelelezi hujakamilika na nini, lakini mara nyingi wanachukuaga watu kuwatunza zaidi huko kizuizini, labda wameweka, wanaweza kumfunga, sio lazima iwe jela.
Yes.
Anaweza akapigwa kifungo cha ndani, cha nje, sio cha ndani, you understand, eh?
Funga kifungo cha nje we, kwamba ile bwana huwezi kutoka nje ya labda ya New York, Philadelphia, au yani mfano Dar es Salaam, bwana wewe da usitoke mpaka
Ni kwa ajili yes. Yes. Saa nyingine hata ndani tu ya jengo lako wewe mwenyewe uliojenga unaambiwa usitoke, au kama kuna jengo ambalo na labda limeandaliwa special kwa ajili ya watu wa usalama, pia labda wameandalia watu, kuna sehemu zinaitwa safe houses.
umo umo ndani, pigwa loki safe house.
Wanaweza kama wamemweka tu kwa ajili ya kiusalama zaidi kwake, kwa sababu tayari kama hizo zishavuja, obvious kuna watu ambao hawakuwa tayari kuvujisha hivyo vitu, kwa sababu hizo video na uhakika zimechukuliwa katika hali ya ambayo si rasmi wao kukubaliana nayo ya.
Hidden cameras. Yeah.
So na hawawezi kukubali kupoteza career zao au kupoteza binadamu wao kutokana na kilichokifanya, kwa kutokana na kimetangazwa kila sehemu, na wakakaa wakarelax. Kwa hiyo lazima watakuwa wanajaribu kufanya kitu cha malipizi kuweza kukava iko kitu na kuweza kuiondoa kabisa huko kwenye mitandao. Yes.
Yeah. Sasa mimi niseme tu na wewe mtazamaji, kwa haya yanayoendelea, wewe unadhani chances za bwana Sean Combs kuweza kuepuka dhahama hii ambayo amekutana nayo, ataweza kuepuka hichi kifungo? Naanza na mimi mwenyewe, asilimia za huyu bwana kutoka ni 20. Asilimia ngapi atatoka? Asilimia ngapi?
Yani
Wewe sema tu, wewe sema atatoka asilimia ngapi?
umempa 20, mimi 5.
20, 15. Mimi nimempa 20, Mr. Paul kampa 15. Mtazamaji, ana asilimia ngapi za kutoka? Video zinaendelea kumwagika za ushahidi, mashahidi wanaendelea kumiminika, wamefanyiwa hivi. Je, bwana Sean Combs P Diddy atatoka?